Mwanamume alikuwa akitenga mpira hivi, mimi nafumba macho. Jana anapiga vishuti jamani.
Yaani unaona amebemendwa.
Mimi nilikuwa najua mtoto tu anayebemendwa, kumbe bwana uwezekano wa kulibemenda hata jitu kubwa upo. Atoke na Burkina Faso kama watakuwa wanasikia hii, wamwambie Hamisa atoke, waombe msamaha Burkina Faso. Amefanya kitu kibaya sana katika ile taifa. Ila faida kwa Simba sasa hii usiseme. Kwa hiyo
Miongoni mwa wale ambao mlisema ni majasusi mmepandikiza ndo hao wanawalipa hivi.
na hata injinia ni jasusi na Yanga muda wote wanamkataa. Maneno haya alisema Faisal Salim. Mimi nitawakumbusha mpira tu. Yaani atakayechukia mwache achukie. Faisal akiwa studio anaulizwa sababu za kuondoka Yanga, akasema mimi kurudi Yanga labda aondoke injinia, ni mtu mbaya sana. Na injinia ni mhalifu, anatakiwa akamatwe ashtakiwe. Sababu alimsainisha Faisal kwa lugha ya Kiingereza. Faisal kama mimi hatujui Kiingereza, ni watu wa kuungaunga. Akampa miula mitatu baada ya miwili, wakati Faisal anataka miaka mingapi?
Miwili.
Na ukatumika wizi mkubwa na ubatilifu. Ndio maana hata ile kero yule mama aliposema wale waliogopa kwa sababu TCRS zilikuwepo taarifa za simu kati ya Faisal na hawa, walijua mama anaweza kupata kiurahisi, hawakumwachia kwa kupenda. Injinia ni mhalifu ambaye nenda akamtafute Bangala, muulize Bangala injinia yukoje, atakwambia yule ni mtu wa ajabu kweli kweli. Hakuna weledi katika Yanga brother, isipokuwa weledi uliokoko katika Yanga ni mmoja tu, ni kutumia viongozi wa serikali kuwasaidia katika mambo yao. Na ndio maana hata mkuu wa mkoa yule wa hovyo tu amesimama akafanya vitu vya ajabu katika mpira. Umekuja kwenye dunia yetu, andaa polisi uje kutukamata, umefanya vitu vya hovyo kabisa. Tena anachekesha, ni mtu anatia aibu. Sasa
Uhalifu wake kwa nini unadiriki kusema kwamba ni mhalifu?
nikumbushe wa pili, yeye ni wa kwanza, nikumbushe na wa pili ili usionekane kuwa ni mhalifu. Chukua tukio lake alilolifanya. Haya, muda wako, nikumbushe mwingine nani? Umefanya peke yako brother, ni uhalifu. Wenzio wanafanya kwa sura nyingine kabisa, wanafanya kwa taswira nyingine kabisa. Alafu bahati mbaya nyuma yako umevaa nembo gani? Hivi mimi nitoke saizi napita Jangwani pale, alafu ghafla inaonekana tetemeko, yani jengo la Yanga limelipuka, kapita Sefu hajarusha bomu. Na kamatwa kwanza, nitajibu baadaye. Wewe ni shabiki mzuri wa Yanga, umeenda kufanya utumbo, huwezi kuzuia watoto wa Simba. Nilikwambia Jafet mara ya mwisho tuko hapa nikasema ukiwatazama Simba utayari wao katika idara zake tatu, yani ili uwazuie mwamuzi ahusike au ufanye kitu chengine chochote, lakini kiwe tofauti na mpira, tuelewane, ambacho kitaathiri wachezaji wake, kwa sababu mpira unachezwa na hiko kitu ambacho Simba wanacho kwa sasa ni viwili kiuharimu, vingine vyote mbwembwe. Utayari wa akili na mwili, wachezaji wa Simba wako tayari vibaya sana.
Kulewa sifa ambazo hazina mantiki ya kujenga kwa kivuli cha kuficha yale ambayo yapo na yanazungumzwa na wale wasionufaika na uongozi, athari zake ndo kama hizi zinazoonekana kwa hivi sasa.
Na tumekuwa hivyo mara kadhaa Jafeti. Mimi naambulia matusi naona yasikia, lakini siambulii matusi pale ambapo nitakuwa naizungumzia vizuri Yanga. Nadhani nitaambulia matusi pale ambapo naikosoa Yanga, na kwa bahati mbaya au nzuri, maarifa yanasema anayekukosoa ndo anakujengea. Sasa fata hichi ambacho anakosoa, ila huyu mkosoaji isiwe basi kila leo tu anakosoa, akumbushe na jema ambalo unalo, tutamuita mkosoaji. Yanga wamepewa sifa kadhaa ambazo hawana. Kuna siku nilikwambia Yanga sio timu kubwa kwa namba ya umri, alright. Ukubwa kwa maana ya legend, yani matukio yako Yanga sio, nakataa, sio. Ila inajitengeneza kwenda kuwa kubwa. Automatic Simba ni timu kubwa na imejitengeneza miaka hii minne iliyopita. Na hata ilipokuwa inakosa matokeo katika ligi ya ndani, iliweza kutengeneza matokeo katika mashindano ya kimataifa, kujibakisha katika idara ambayo wameamua wao kukaa. Si kweli Yanga haijasogea. Na viongozi hawa wakameza sifa ambazo nyingine walikuwa hawana, wakakubali kuwa nazo. Yaani hapa katikati vyombo vilimtaja injinia kama mtu ambaye katika soka la Tanzania amefanya kitu kikubwa sana. Ulikuwa ukitafuta hicho kitu kikubwa unaiona fainali ya Federation. Tumeelewana brother? Ikampa ukubwa ambao hana. Ukiniambia Yanga alionekana mkubwa sana kwa kubeba ligi kuu, hapana. Yanga si amewahi kubeba ligi kuu hata wakati injinia hayupo. Kuqualify hapa kuja kucheza makundi na robo finali ndicho ambacho kilifanywa kwake, lakini kwa uthamani huu huu Simba si amefanya, kwa Simba ukaonekana hauna maana tena, akiwa kila wakati, yani Simba kila wakati alikuwa akigusa makundi kwenda hatua ya robo finali ilikuwa ni faradhi kwake. Ili alikubebwa likaonekana kama halina maana. Sasa hichi ndio kinachotokea, wamepeleka sifa kwa watu ambao hawakuwa nazo. Sasa hizi sifa zinataka kurudi maeneo yake. Kanuni ya sifa bwana ni kama mafuta, wewe amwage tu katika maji Yamwage tu, lakini kuna siku utayakuta. Utajua haya ndo mafuta ambayo nilimwaga juzi, ndio saizi kinachotokea. Na ndio ambacho tunasema kinabaki kuwa hai. Mimi nimesema vitu vingi sana.
Unadhani wanakuwa kwenye hali gani wale ambao wanakaa kwenye huo mlango wa kuyalea kwa sababu wanaogopa kusema ukweli, lakini wale wanaosema ukweli wanapokea adhabu? Kwa sababu jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wapo watu walidiriki kuwapiga watu kwa sababu wanazungumza maoni yao kulingana na mchezo vile ulivyokuwa. Ndio athari ambao wanakwenda kuumia sasa wengine ambao wapo kwenye ule mfumo wa kunufaika.
Kuna maneno kuna siku nilisema hapa, acha niyarudie, lakini sio kwa nia mbaya. Nilisema ukiwa una maarifa unaishangilia Yanga, hamna tabu. Ukiwa una, yani wewe hata kama baba yako Simba na jezi kakuvisha unaenda Yanga mwenyewe kwa sababu ni mpango wa Mungu. Ukiwa nayo maarifa sawa sawa, baba yako Yanga sijui nani Yanga, utajiona unakuja Simba mwenyewe. Yani hakuna sehemu inakulazimisha, wala Mungu ndo ametaka. Sasa nikwambie, hawa wanaopigwa, wanaothubutu kutaka kusema kweli, hawa wanaonekana alau kidogo katika ule ujinga wanaanza kuzinduka. Na wapigaji hao ni hawa ambao tunasema walikaririshwa kuimba nyimbo ambazo hazikuwa nyimbo zao, zilikuwa na wenyewe. Badala yake nyimbo inaanza kuwatoka taratibu, wanashindwa kuhendo wakati. Na nikwambie, hii kupigana, wewe umeona mashabiki. Mimi nina uhakika, nikuulize wewe, Ally Kamwe atakuwa amehojiwa?
Alifanywa mahojiano.
Hivi kweli ndio yule yule unamfahamu wewe?
Haiwezi kawa yule kwa sababu ya hali ya matokeo vile alivyo.
Sasa mara kadhaa ameshapata matokeo mabaya Ahmed. Kweli anatoka kiwango alichotoka Ally Kamwe. Mimi nimemwangalia hata anavyohojiwa, na mimi nilisema imefikia wakati jamaa kama anawaonea huruma, yani kitokee chochote, na ushauri wa mwisho nitawapa.
Lakini hawakuyazoea haya kaka.
Nini?
Kwa miaka
Huu mchezo wa mpira wao waliutengeneza katika minadhiri ya kuhonga. Huu mchezo wa mpira kuna muda upishe ufanye kazi. Si utakuwa umeonga sana unastukiwa. Waamuzi watakufeva sana unastukiwa. Sasa upishe ucheze. Yaani saizi unataka ukae nafasi yake. Wasituambie wakuzoea, kwani Yanga wamezoea kuiona inashinda. Kuna muda ilishindwa. Ndio muda ambao ilipisha mchezo wa mpira ufanye haki. Ndio muda huu sasa wakae wakumbuke walichokuwa wanakisema. Kwani mbona hawajaharibikiwa bado mapema? Watuulize, si tuwape ushauri. Kwani Jafeti wewe si wape hata namba zangu za simu?
Saifu, kabla sijahamia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, vilio vya wengi vilikuwa vikiuliza kwa nini Gamondi ameondoka. Sababu kamili ya uongozi kwenda kwa wanachama na mashabiki haijatoka wao kutambua bayana, ni zile mechi mbili tu au kuna mengine yalikuwa nyuma ya pazia. Lakini walikuwa naamini kwenye mchezo huu ulikuwa unamhitaji zaidi mwalimu ambaye amekaa na kikosi kwa zaidi ya mechi 10 hivi sasa, ukijumlisha na zile ambazo alicheza hatua za awali unaziweka takriban mechi 14 mpaka hivi sasa. Pengine ingewasaidia kitu Young Africans kupata matokeo walau hata ya sare dhidi ya Al Hilal Omdurman. Wewe hilo unaweza ukalizungumzia vipi?
Mimi ngoja niende moja kwa moja kwa viongozi. Viongozi wa Yanga kwenye ligi hii ambayo tunayo wamejambisha mara mbili juu ya makocha. Viongozi wa Yanga wanaongoza timu mbili katika ligi yetu. Timu ya kwanza wanaongoza Yanga Afrika yenyewe, timu ya pili wanaongoza Singida Black Star. Yaani mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Yanga ndio mlezi na mwenye timu ya Singida Black Star. Singida hawajasimamisha mwalimu?
Wamesimamisha.
Wamesimamisha. Haya, nikuhoji wewe Jafet, niachane na Singida. Sababu yani una beki Kennedy Juma unataka uongoze ligi au?
Hawajapata matokeo wanakwambia wao kwa mujibu
Yani una beki Kennedy Juma ambao Simba walimsafisha hafai kuwepo kwa sasa, unataka uongoze ligi?
waliongoza kwa mechi kadhaa.
Yanga hawajui wanachokitaka bwana. Jamani, wasimamie chaguzi, tunaanza leo ya mtaa. Wasubiri na udiwani na vitu vingi, wasimamie hayo. Umo Yanga nikiwapinga nipige kibao. Sio mpira brother, hawajijui wanachotaka kuanzia wao na tawi la walimu, wakati ndio wanamhitaji zaidi. Injinia jitathmini bwana. Wale wana Yanga wanaolia wale wanachanga mia mia kununua vijezi. Ni wale nawaonea huruma, mnajua hawana maarifa, wanaendaga tu nyuma mbele, mbele nyuma. Sisi ndo tunawatunza Yanga na kuwasaidia vitu vingi. Wananunua vijezi wale, mmewatolea vipya juzi. Basi kuwa na adabu hata kidogo. Nikisema adabu sio neno la matusi. Waheshimishe. Ungewaachia Gamondi jana wasingelia. Gamondi alikuwa na uwezo wa kucheza mchezo na makundi, ingawaje mimi hata Gamondi nilimtabiria anaweza kushika Nafasi ya tatu katika kundi, alau sikumweka chini kabisa. Mpe timu, mpe timu ilimhitaji Gamondi. Mimi nikae niseme brother, wasitudanganye kwa sababu Gamondi hayupo. Walete hoja ya engineer. Engineer alete hoja. Amemwacha kwa sababu gani mwalimu? Ikiwa hoja ya msingi, mimi natafuta laki nampelekea engineer. Taomba hata ndugu zangu wanipe kama nitakuwa sina siku hiyo. Na hana hoja ya msingi, anaweza kusimama akasema hii ndio ilikuwa hoja ya msingi ya kumuondoa Gamondi, haipo isipokuwa ni ujinga. Unasema hivi, Gamondi ameshindwa kuwaweka wachezaji pamoja, anawafanya wachezaji wanazurura. Shekhe, mabenchi yetu ya ufundi yako hivi, wasiwadanganye watu wao. Mabenchi ya ufundi yako hivi, tuna meneja katika benchi la ufundi. Meneja wa Simba nadhani Rweyemamu, Ni Rweyemamu.
Naam. Patrick Rweyemamu.
Wa Yanga huyu kijana
Walter Hudson.
Kazi yake nini kwenye benchi?
Yaani kazi ya
Meneja yule kazi yake nini kwenye benchi? Au nijibu mwenyewe?
ni ile ambayo inafanana na Patrick Rweyemamu.
Ni ya kusimamia nidhamu ya wachezaji, ni kusimamia, yeye ni mtu wa kati kati ya mwalimu na wachezaji kuwaunganisha. Manake yule jamaa basi yule naye atimuliwe. Kwa nini anaondoka Gamondi peke yake? Kama tatizo ni Gamondi kushindwa kudhibiti wachezaji wanaenda baa. Yule Walter Hudson mbona yupo? Bwana watafute kazi zao wafanye bwana, kama mpira umewashinda kaka.
Rai yako sasa, twende kwenye rai.
Warudishe pira lao la butubutu la ovyo ovyo walinawasaidia. Waache kucheza toto soka. Hii ni fani ya Simba.
Tuweke nukta kwa hapo Seifu hapa Buguruni, tunafunga ukurasa wa yale ambayo yalihusiana na game ya jana na yale yaliyojiri kwa upande wa klabu ya Young Africans. Kabla hatujafungua ukurasa mwingine, asalamu alaikum. Langu jina Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wisport TV. Agu.